Naam, hebu tuelekee katika hospitali kuu ya Kericho ambapo wagonjwa tu ndio wanaruhusiwa kuingia kupata matibabu. Aidha, yeyote anayeingia ni sharti apimwe joto. Martin Kosgei anaungana nasi hivi sasa kutoka huko. Hujambo Kosgei, je, kuna masharti yepi mengine yaliyowekwa ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona?
Naam, asante sana Mashirima. Kwa sasa ni kwamba shughuli ni nyingi katika hospitali kuu ya hapa Kericho, kwani wagonjwa wote ambao wanafika hapa waruhusiwi kutembea na wale ambao wanaandamana na mgonjwa, ila mgonjwa pekee anaruhusiwa. Iwapo mgonjwa anaugua zaidi, hapo ndipo madaktari hapa na uuguzi wanawakubalia kuingia, labda tu wawili au kwa watatu. Labda nikuonyeshe taswira rasmi ambao madaktari hapa katika hospitali kuu ya Kericho. Ukiingia pale kwenye mlango ni sharti kwanza uweze kupimwa joto kuhakikisha kwamba hali yako ya joto ikoaje, na itakuwaje kama utakuwa na joto ya juu utaweza kupelekwa katika upande mwingine ili uweze kuchunguzwa kwanza kwamba huenda unaugua ugonjwa gani. Na hiyo ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea tangu siku ya jana ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaingia katika hospitali kuu ya Kericho wameweza kukaguliwa ipasavyo na kuhakikisha kwamba kuzuia ugonjwa wa korona kuenea katika maeneo haya. Kumbuka hospitali kuu ya Kericho ni moja hospitali kubwa katika maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa, kwani vifaa zile zinaotumiwa hapa ni nyingi mno na huenda ikasaidia wengi, kwa vile kama ugonjwa huu wa korona tayari kuna zile vitanda 12 ambao tayari zishawekwa tayari ili yoyote ambaye huenda akapatikana na ugonjwa wa korona ataweza kuletwa katika hospitali hii na kuweza kupata usaidizi mno. Kwa wale ambao wagonjwa wengi ambao wanafika siku ya leo ni wale wanawake wajawazito pamoja na wale ambao wanaugua magonjwa tofauti tofauti, lakini sharti kwanza waweze kunawa na kuweza kukaguliwa hali kama mwanamke huyu ambaye amefika sasa hivi ni sharti kwanza aangaliwe idadi yake ya joto mwilini ili aweze kupatiwa mwelekeo zaidi mahali na asiweze kutangamana na wananchi wengine, ili aweze kuelekezwa pahala ambapo anahitaji kupata usaidizi au huduma katika hospitali kuu ya Kericho. Ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea wiki nzima na itakuwa ikiendelea hapa kuhakikisha kwamba hali ya watu wa Kericho iko sawa. Pia wananchi pia wanahimizwa kwamba wale ambao wanahisi kwamba wako na ugonjwa kama homa au ugonjwa ambao wanahisi kwamba huenda hali yao ya joto iko juu zaidi, wanafaa kuja katika hospitali kuu ya Kericho ili waweze kupimwa na kuweza kuelekezwa na kupatiwa mwelekeo zaidi kutokana na ugonjwa ambao labda wanaugua. Ni shughuli ambayo tumekuwa tukifuatilia hapa tangia mwendo wa asubuhi ili kuweza kujua idadi ya watu ambao wanafika ili waweze kupimwa hapa ni kiasi gani. Na hivyo basi ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia na kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi ya saa yanaendelea kujiri kutoka maeneo haya. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.